Wachoraji katika skuli ambayo maarufu SOS, ambayo sasa hivi inaitwa Turkish Maarif, lakini kwa wengi tunaitambua kama SOS. Asante sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha saa hii tukiwa wote pamoja salama, na napenda kumtambua mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, Ndugu Hamis Said. Wasanii wote, wanabodi, mshindi mwenyewe atatangazwa na mgeni rasmi. Picha moja alikuwa ni Abdalla kwa picha ya madafu. Ile ilikuwa ni
Naomba Mr. Abdallah uje juu ukabidhiwe cheti na mgeni rasmi. Mr. Rashid Board Member, naomba uje juu kwa ajili ya kumkabidhi hizi.
picha ya madafu, ni picha iliyochorwa kwa rangi za maji katika canvas paper. Okay. Ni watercolor katika paper. Ilikuwa ni picha iliyowavutia majaji karibu wote. Protect your tomorrow. Ambaye alikuwa Abu Haji Usi. Abu Usi. Picha yake ni Dustbin Droppers. Dustbin Droppers. Tumeichagua hii kwa kutokana na picha yenyewe inaonyesha, unaona mapaka yale, kuna dustbin pale mnawekewa taka, lakini sasa wale mapaka kazi yao badala ya kukusanya zile taka kuzitia kwenye dustbin, wao wanazisambaza tena. Alafu pia mtindo wake wa kuchora ni acrylic, eh? Acrylic on canvas pia. Kwa hiyo inavutia.
Ningependa kidogo kuelezea kuhusu hii art. Watu wengi wanafikiria kama hii art kuchora ni kipaji, kitu ambacho mimi nakipinga tena vikali. Kuchora ni interest. Mtu inapokujia hamu ya kuchora, unachora. Na mimi katika kitu kiloni inspire zaidi, nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa nasoma vitabu vile vya art. Kuna mwanamke mmoja Mrusi alianza kuchora wakati ana miaka 80 na alichora mpaka alikuwa akachora mpaka professional. Kwa hivyo kitu muhimu, unapokuwa una interest, kinachofuata sasa unatakiwa uwe na jitihada. Na sasa kuna maneno mawili napenda sana kuyataja, unatakiwa faith na determination. Yani uwe na imani alafu na ile dhamira kweli.
Nilikuwa najiuliza ni kwa juhudi gani zilichukuliwa nyuma ya pazia kuwawezesha wasanii wetu hawa kuweza kufikia kiwango kile, lakini nikajua kwamba Zanzibar kuna vipaji na watu wakiamua kufanya jambo wanaweza kufanya. Kwa hiyo kwa thinking hiyo sikupata surprise tena kubwa, nikasema kweli sisi kama Wazanzibari au Tanzania kwa ujumla tunaweza tukafanya ubunifu na tukafanya sanaa kama wananchi wengine. Mimi nilivutika sana na nimechukua message kubwa nitapeleka wizarani kwamba tunao wataalamu waliobobea katika nyanja ya sanaa hapa Zanzibar, na hivyo wanahitaji kusaidiwa na kuendelezwa, kuhakikisha kwamba tunaandaa masoko au tunawatafutia wasanii masoko mbalimbali kwa ajili ya kuuza bidhaa zao. Juhudi ambayo wamechukua Emerson Zanzibar Foundation Ya kuonyesha kazi zao katika hoteli ni juhudi muhimu sana, inahitaji kupongezwa. Hongereni sana. Nadhani pia hoteli nyingine hapa Zanzibar kama ni sehemu ya corporate social responsibility, wana jukumu la kuchukua kazi za wasanii na kuweza naomba msaidiane kushauriana na kupeana fikra. Kwenye ushindani lazima tu mmoja atashinda. Kwa hiyo wale wote ambao sitowataja majina yao hapa, wasichukulie kwamba wamefeli. Kazi ni nzuri sana sana sana. Wanaamini kwamba tunaweza kuendelea zaidi, kuchora vizuri zaidi na kuuza bidhaa zetu zaidi. Niliona kazi moja $1000 ni mshahara wa miezi miwili wa mtu ambaye ana master degree serikalini.
Kwa jina naitwa Jasmine Bakar Omar, ni mmoja wa washiriki wa maonesho ya Emerson Foundation. Mashindano haya tulishiriki maartisti 35 ndani ya visiwa vya Zanzibar. 34 ni wa kiume, mmoja ni mimi peke yangu wa kike. Na leo tunashukuru sana Emerson Foundation kwa kuwasilisha tunzo kwa wasanii ambao wameshiriki maonyesho hayo. Tumefurahishwa sana na tumependa walivyotufanyia, kwa sababu hii ni moja ya kutia moyo katika tasnia yetu ya sanaa na michoro. Na tunaomba Emerson kwamba kila mwaka washiriki kufanya tunzo hii, kutokana hii ni moja ya maendeleo katika tasnia ya sanaa. Na pia imetupa moyo kutokana na amechaguliwa mshindi. Sote tumeshinda katika mashindano haya, lakini pia amechaguliwa mshindi ambaye huyo mshindi ndo alituzalisha sisi, ambaye ni mwalimu wetu, Mwalimu Hamza Mohamed Ausi.
Mi naitwa Salma Salim Adim na ni mratibu wa shughuli hii pia ya Emerson Zanzibar Foundation. Safari hii kwa upande wa wachoraji ni tunzo ya kwanza ndani ya Emerson's Foundation Art Award, na kupatikana kwa mshindi safari hii ni kwamba kulikuwa kuna maonesho ya sanaa ambayo haya maonesho yalifanyiwa workshop kwanza na baadaye hizi picha zikaweza kuchorwa, lakini wakiwa watu tayari wameshajiandaa na elimu walikuwa tayari wameipata. Lakini kabla ya hapo, nia na madhumuni hasa tumekuwa tuna ma exhibition mingi ndani ya Zanzibar, lakini baada ya pale picha zinauzwa, hakuna recognition nyingine ambayo anaipata msanii. Kwa hiyo sisi kama Emerson's tukaamua, yani wakakaa wanabodi na pamoja na hoteli wakaamua kwamba tayari wakati umefika na wao wasanii wa uchoraji wakubalike na waoneshwe kwamba wanajulikana na wanathaminiwa ndani ya Zanzibar. Na hapo ndipo hiyo idea ilipokuja ya Art Award kwa mara ya kwanza ndani ya Zanzibar. Upatikanaji wake kwamba kazi zilikuwa nzuri zote zote, yani wakati tunazunguka tunaziangalia zile picha siku ambayo inafanyiwa kutundikwa, kila mtu alikuwa anasema yani hata wale majaji hawajui watachagua picha gani. Kwa hiyo kilichobaki sasa katika pale ni bahati, na sio kwamba eti mmoja ndo amewazidi wenziwe wote. Ninatokea kwamba mmoja max zinamzidi mwenziwe, lakini katika ule mchakato ulipofanyika na zile ripoti zilipotoka, max zilikuwa zinatofautiana ndogo ndogo sana.
Na mengi, ila nakushukuruni sana kwa kujumuika nasi jioni ya leo, kuwapongeza wote walioshiriki katika tunachoita mie maonyesho adhimu sana ya picha za wachoraji. Lakini siku zote nakumbusha yale niliyoyasema siku ya ufunguzi, si jambo geni kwetu sisi. Tulikuwa nao wa kike na wa kiume, wasanii, wachoraji hapa wallahi, lakini Mwenyezi Mungu wote kishawachukua, kutoka kina Bi Fatma Shabani na kina Ajit Singh, wote washakwenda. Na nyinyi kama nilivyosema, mnaendeleza utamaduni uliokuwa kwa miaka. Hao watakuwa mabibi zenu, wanaweza kuwa wajukuuni wengine au mashangazi zenu waliotangulia. Nashukuru kama mnaendeleza jambo hili, na vile vile pongezi zangu kwa wanafilamu na hasa filamu ya Rupia ambayo majaji wameamua kwamba hiyo ndio inastahiki kupewa zawadi. Lakini nyote nyinyi hapa, mimi nasema Nyote kama waliotangulia, mgeni rasmi kasema, nyote mmecheza kwenu na mnastahiki kutunzwa na mtatunzwa, na inshallah mtafikia vilele vya wastahiwa watukufu, mtakuwa maarufu na mtakuja kuwakumbuka maneno yetu kama sisi tulivyowakumbuka wale wachoraji, wasanii, wanafilamu wa Kizanzibari waliotangulia. Kitu kimoja ningetaka kusema, mimi nilipoitwa katika mkutano wa tunaandaa hii, nilitoa fikra moja na Luba akaipokea. Nikasema baada ya hawa wachoraji kuchukua picha za Mji Mkongwe wakazichora, la kufanya ni kitu kimoja hapa, ni kujaribu kutafsiri yale ile style au sanaa aliyoifanya nani Emerson, na nashukuru hilo limeitikiwa. Lakini usia wangu mmoja, huo ujuzi wenu na ustadi wenu ficheni, maana msije mkachukuliwa giningi. Asanteni.